Tunataka kusema kwamba yale ambayo yalifanyika hatutataka kuyaona tena yakifanyika siku nyingine, kwa sababu watoto wangeheshimika, wapatiwe nafasi ya kuperform bila any interference yoyote. Na mimi nataka hata wale walimu wote ambao wanafanya pale kazi, hataki kuona mtu anakuja kuinterfere nao, because we know mambo ya drama Butere imekuwa ikifanya namba 1, na hiyo ndio agenda ambayo tutazidi kusukuma tukienda mbele. Kando na hiyo, wale ambao hanijui, mimi ni mbunge jirani wenu hapo Mumias, na mimi leo, siku ya leo, tumekuwa tukizindua ile vuguvugu la Western Movement ya kuleta pamoja vijana wa Western wote. Tumekuwa kule na vijana kutoka Busia, kutoka Vihiga, kutoka Trans Nzoia, kutoka Bungoma, wote na kutoka Kakamega. Na ajenda yote ilikuwa ni kuleta sisi vijana pamoja. Nyinyi mnajua mara hii vijana tunataka mabadiliko, lakini vijana hatuwezi kuwa na mabadiliko pia kama sisi hatutafuta nafasi ya huo uongozi. Ndio nimesema mimi kama Peter Salasya niweke pamoja vijana ili tutembee nao pamoja. Ndio hii safari tumeanza, tutakuwa tunatembea hii mkoa wa Western yote tukielimishana. Na sisi tunajua tuko na mambo ya mavyama. Mambo ya vyama siko hapa, lakini wanatumia sisi, baada ya election wanaenda pale, wanatuacha sisi kwa mataa. Ndio tumesema mara hii mambo ya vyama kututumia sisi watu wa Western na kutuweka kwa mataa, hiyo maneno ndio tumesema hatutakubali, na hiyo ndio tumeanzisha hiyo vuguvugu letu hii. Juzi mmeona hata ndugu yetu hapa, mliona ndugu yetu mheshimiwa wetu ambaye alifanya kazi vizuri sana, alikuwa waziri wa devolution na rais wa Kenya akamwamini Mheshimiwa Kibaki, akampatia waziri wa devolution planning 2030, na akapanga maneno ya nchi yetu ya Kenya mpaka venye imekuwa, ndio Kenya ikashika mwelekeo. Akatoka hapo akakuja kuwa gavana na akakuwa one of the most performing governors in entire Kenya. Na wakati wa campaign ya 2020, 2022 wakamwambia wakati atakuja serikali yenye tulikuwa tunapigania ya Azimio, wakati itakuja kuwa na uongozi watampatia kuwa waziri wa treasury. Lakini ni ya kushangaza sana, ati wakati sasa through ile wakakuja akapatia mambo ya Gen Z, wakasema ati sasa tumepata wapelekee ma expert. Ya kushangaza sana, ati wakachukua ndugu yetu ambaye ni performer wakampeleka kwa kitu ambayo hata haina maana. Ndio umeona sasa ati wao wakabeba ile treasury wakajibebea wakapeleka huko, wanapatia ndugu yetu gavana wetu ati cooperative ati kulaunch pesa ya Uwezo Fund shilingi milioni 1, na wenyewe wanachukua vitu yote. Ndio mimi nimesema watu wa Western hatuwezi endelea kutumika na wao. Wakati wa kura wakipata wanajichagulia vitu kubwa kubwa, alafu sisi watu kama sisi tukiwapelekea kuambia yenye mnafanya ni makosa, wanatutoa katika makomiti, wanajiweka watu wao ndio kusema. Ndio sasa nataka niulize vijana wenzangu ya kwamba hata mbunge wenu ambaye yuko huko, ile vuguvugu tutakuwa naye na ile chama ambayo tutakuja nayo, tutasema hii ndio chama ambayo tutakuwa tunaongea naye ya Western ya sauti moja, na hiyo ndio sisi zote tutakuwa ndani, ili ya kwamba tukienda kule hata katika kukutana na rais tunakuwa na msimamo na tunasema hii ndio position yetu. Mmeona juzi wakienda katika State House, wanaenda huko wanarudi bila mabarabara ambazo zilianzishwa na Uhuru zimebakia pale pale, na sisi wanasema ati tuko ndani ya serikali. Hiyo ndio maneno ambayo nataka niwaulize. Hata ukisikia wanatupatia ati park ni kitu kidogo ya kurekebisha ile nini yenye imefanya makosa ministries, lakini ile vitu ya budgeting wanajichukulia wenyewe. Sasa hiyo chama hiyo haina umuhimu wowote na watu wetu wa hapa. Kitu tu ambayo wanataka ni upande wa nomination. Ati nomination ikifika ati election ama kuja kucelebrate wanasema ati Kakamega tuko ndani yao. So watu wangu wa Butere, nataka hata muulize mbunge wenu ya kwamba hata kama umetufanyia kazi mzuri, usipokuwa unajiunga na vuguvugu la Salasya, wewe sasa mambo yako itakuwa si hapo ni kweli? Hapo ni kweli?
Watu tumeona juzi tukakuwa na chama cha ANC. Chama cha ANC kikakuja kikavunjwa, ati wameambia watu walikuwa ANC waende UDA. Tuko na ile ya Ford Kenya sasa iko huko imeshikwa mateka. Sasa hatuwezi kuwa na chama ati kazi yao, lazima tukuwe na chama ambayo kinaweza weka wabunge wake pamoja na pia kuwauliza nyinyi kama mlikuwa mlichukuliwa katika parti yetu, mnafanyia wananchi kazi gani? Ili ya kwamba pia party ikuwe inafanya kusukuma viongozi wetu wakaweze kufanya kazi. Lakini chama inakuja ikishamaliza mpaka tena kwa another election. Ndio mimi nataka tuanze kujiuliza sisi kama watu wa Western lazima tushikane pamoja. Na hii vuguvugu nataka naulize watu wangu wa Sabatia, watu wa Butere, muungane na sisi pamoja. Na mimi nitaenda kuenda huko mbele na niwakomboe. Ebage na muone ni president wa Kenya. Eh? Sasa watu wa Butere, mimi nikipita hapa huwa mnanipendeza sana. Na nataka tuzidi kutembea pamoja, na niko na viongozi hata wale nani.